Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watazamaji wetu wapendwa wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, karibuni tena katika kikao chetu cha kila siku wakati wa saa 4 asubuhi, tukikumbushana ma yataallaqu bi akhlaqin hasan, tukikumbushana yale majambo ambayo yanafungamana na tabia njema katika Uislamu. Channel hii ni channel ambayo inaeneza mafundisho yanayofungamana na Uislamu. Ni channel ambayo inafundisha masail ma yataallaqu bil aqidati almuslim. Na katika mazungumzo yetu ya leo, mtazamaji wetu unayefuatilia channel yetu hii, leo tunataka kuzungumzia baadhi ya watu saba waliolaaniwa, ambapo tushawahi kuzungumzia miongoni mwa hawa watu saba waliolaaniwa, tukataja mansaba abahu. Wa kwanza ni yule ambaye kwamba anatukana baba yake, na aliyelaaniwa mtu wa pili ni yule anayetukana mama yake. Hawa tunazungumzia, ipo katika YouTube yetu, fuatilia hapo utaipata insha Allahu taala. Ama leo tunaingia mtu wa tatu na mtu wa nne hadi wa saba, ikiwa time insha Allah itakuwa nasi. Mtu wa tatu aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasema mal'unun man dhabaha li ghairi llahi. Naam, mfika. Okay, sasa sawa, dakika 5 tu nitarudi kwako, dakika 5 nitarudi kwako, tano nitarudi kwako. Mtu wa tatu ambaye leo tunamzungumzia aliyelaaniwa, anasema Mtume, man dhabaha li ghairi llah, yule atakayechinja kichinjo kwa asiyekuwa Allah, katoa kichinjo kachinja, kama ni mbuzi, kama ni kondoo au ni ngamia au ni ng'ombe, ukachinja kichinjo hicho, lakini ikawa kusudio si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wote wanaochinjia mashaitani au wanaochinjia majini au wanaochinjia mizimu na mapango mbalimbali wakatoa makafara, watu kama hawa ni maluunin, ni watu ambao kwamba wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa nne tumenasema mal'unun man ghayyara tukhuma al-ard, amelaaniwa kila anayebadilisha mipaka ya ardhi. Naam, leo majirani hawapatani, hawazungumzi kwa uzuri kwa sababu ya mipaka ya mashamba. Sasa yule anayebadilisha mpaka boundary waliowekewa waliowekeana, yeye akawa akilima anasogeza kidogo, kila akilima anasogeza kidogo, au kuiba mipaka ya watu kwa sababu labda ana nguvu au ana cheo au labda ametegemea uchawi aliokuwa nao. Anasema Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, mal'unun, amelaaniwa, man ghayyara tukhuma al-ard, yule ambaye kwamba anabadilisha mipaka ya ardhi, bimaana mipaka ya mashamba, ukawa ni mwenye kubadilisha. Leo katika ardhi zetu hizi unapata mtu kanunua ploti yake, siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anakuja kupata ploti hiyo imeuzwa tena. Kwa ploti moja inauzwa watu kama 10, inabakia ploti ile haijengeki kwenye kesi ambazo kwamba haziishi. Watu hawa wanaofanya dhulma hii wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au leo unapata kichochoro labda Cha nyumba mpaka nyumba ni futi 5 kwa 5. Unapata jamaa anasonga kidogo, anakupatia futi 2, zinabaki futi 3. Hali kama hii ya kubadilisha boundaries za plot au boundaries za mashamba au ardhi yoyote, tabia hii ni tabia ya watu ambao kwamba wamelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kujiepusha na dhulma za kudhulumu watu ardhi zao au mashamba yao. Mtu wa tano ambaye kwamba amelaaniwa katika wale watu saba, man wakaa ala bahimatin, yule ambaye kwamba anamwendea mnyama, mbuzi, ng'ombe au mnyama, yani anamwendea kwa tendo la ndoa. Unapata leo mtu ameshikwa amemwingilia ng'ombe au ameshikwa amemwingilia mbuzi. Mwenye tabia hii ni mtu ambaye kwamba amelaaniwa, kwa sababu wanawake na wanaume, wanaume ni kidogo sana, wanawake ni wengi mno. Ikiwa wanawake ni wengi, inafikiaje mwanadamu aliyekuwa na akili timamu kweli, anemhofu Mola wake subhana, aende kumwingilia mbuzi au aende kumwingilia ng'ombe? Kwa mwenye tabia hii, dhambi yake ya kwanza ni kwamba yeye amelaaniwa. Ni nini tunaposema laana? Laana maana yake atardu min rahmatillah, ni mwanadamu kufukuzwa, kufurushwa kutoka kwenye rehma za Mwenyezi Mungu. Naam, ikawa haupo chini ya rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa umelaaniwa, bimaana umetolewa katika himaya na rehma za Mola mlezi aliyekuumba. Mtu wa sita aliyelaaniwa, anasema Mtume, mal'unun man kamaha a'ma ani tariqi an tariq, amelaaniwa yule mwenye kumpotosha kipofu, mwenye kumpoteza kipofu katika njia. Kumpoteza kipofu katika njia, ay adallahu anhu, yani kipofu amekuuliza njia wewe, kwa sababu unaona kwamba haoni, wakakuuliza njia ya popote anapotaka kwenda, badala kumwelekeza kwenye njia sawasawa, wewe ukamwelekeza kwenye njia ambayo kwamba sio ya sawa, ima apotee au akapate madhara. Hii ni kwa kipofu. Na vile vile maana nyingine, hata kwa mtu asiyejua mahali, labda ni mgeni wa sehemu hiyo, ameshuka ni mgeni, wewe badala ya kumwelekeza njia ya sawa, ikawa ni mwenye kumpotosha njia. Wenye tabia hii ya kupotosha watu njia, akiwemo kipofu au hata mtu mwingine wa kawaida mzima, lakini mgeni ukampoteza njia, wallahi tabia hii ni ya watu ambao kwamba wamelaaniwa. Au dallahu ala ghairi maqsadihi, au kamwelekeza kipofu au mtu asiyejua mahali sehemu ambayo kwamba si katika makusudio yake. Kwa tabia ya kuelekezana kwenye njia za upotofu, amekuuliza mtu njia ya feri, unamwelekeza barabara ya Ukunda. Amekuuliza mtu njia ya kwenda labda mjini Majengo au Kibokoni au Kizingo au Fort Jesus, wewe badala ya kumwelekeza Fort Jesus ukamwelekeza labda Mama Ngina, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumpotosha mtu njia, ikiwa ni kipofu ama si kipofu, hii ni tabia ya watu waliolaaniwa. Usawa, mwelekeze mtu njia pahali ambapo kwamba ni kwa usawa, na ikiwa ameuliza sehemu ambayo kwamba ni ya haramu, ni ya makosa, basi ni bora ukimwambia mimi sijui, yameisha. Mtu wa saba aliyelaaniwa, ambao ndio kusudio na mwisho wa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam, mtu wa saba, mal'unun man amila bi'amali qaumi Lut, amelaaniwa yule anayetekeleza kitendo cha watu wa Lut, kitendo cha kuingiliana nyuma kinyume na maumbile, ima mwanamke ukamwendea sehemu yake ya nyuma, au wanaume kwa wanaume, bimaana ushoga, wanaofanya tabia za ushoga, magei, ni watu ambao kwamba wamelaaniwa. Wanawake kwa wanawake kufanyiana masala ya mapenzi, usagaji ni vitendo vya laana. Kwa hiyo dini yetu hanifu safi imetuonya katika masala hayo, tabia ya wanaume kwa wanaume kuendeana au wanawake kwa wanawake kusagana au mwanamume kumwendea mwanamke nyuma kinyume na maumbile yake. Hii ni tabia ya watu waliolaaniwa, kama vile tunavyopata katika Qur'ani, Watu wa Sodoma na Gomora katika watu wa Nabii Lut alayhi salatu wassalam walipata laana na kuangamizwa kwa sababu ya vitendo hivi vya kihanithi ambavyo kwamba havifai katika jamii yote, si Muislamu wala si kwa Muislamu. Vitendo hivi ni vitendo vya kipuzi ambavyo kwamba havifai kabisa kwa mwanadamu aliyekuwa na akili timamu. Naam, mtazamaji wetu mpendwa wa chaneli yetu hii, maana ya maneno haya ya nabii wetu Muhammad, hadithi hii, bayana nabiyun sallallahu alayhi wasallam, amebainisha mtume wetu katika hadithi hii asnafan minan nas, sampuli za watu tofauti tofauti, tusibuhum la'natullahi, ambao kwamba wanafikwa wanapatwa na laana za Mwenyezi Mungu, biqubhi af'alihim, kwa sababu ya uchafu wa vitendo vyao. Wewe ikawa tabia yako ni kutukana mama yako au baba yako au kumtukana baba wa mwenzako au mama wa mtu mwingine. Kamuona jamaa kakufanyia kosa, wewe tayari kamtupia tusi kuhusiana na wazazi wake. Hii ni tabia za laana. Vile vile anayechinja vichinjo kama mbuzi au kondoo au ngamia au ng'ombe, lakini ikawa ni kafara za majini, wanaofanya masala haya wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwingine aliyelaaniwa, tukirejelea kwa haraka haraka, ni yule anayebadilisha mipaka ya ardhi, mipaka ya mashamba, mipaka ya maplot, ikawa mtu anabadilisha ardhi kama hizo na kufanya kwamba ni zake. Sasa acha mpaka tu, mtu anakuja na karatasi lake, document lake, title deed, kwa ardhi ya watu walioishi miaka na miaka, mababu na mababu akaishi hapo mpaka mababa mpaka vijukuu vimekulia hapo. Anakuja mtu anasema ili shamba ni letu, kwa sababu labda ana nafasi fulani, ili shamba ni letu. Kaenda kuzungukia sehemu ya nyuma huko, kaandikiwa title deed la uongo na ukweli, kaja kuwapora watu ardhi yao. Watu wenye kufanya vitendo hivi ni vitendo vya laana. Mwenyezi Mungu atuepushe navyo na atuepushe na dhulma. Mtu mwingine ni mtu ambaye kwamba anaendea wanyama, kumwingilia mnyama kimapenzi, hii ni jambo la laana. Na vile vile jambo lingine ni mtu anayempoteza kipofu katika njia yake, amekuuliza njia mwelekeze usawa, au ni mtu mgeni kukuuliza sehemu hajui, mwelekeze usawa. Vile vile na mtu wa mwisho ni mtu anayemwingilia mwanamke kinyume na maumbile, au mwanamume kwa mwanamume, au wanaosagana wanawake kwa wanawake. Haya ni majambo ya laana, wala sio fashion. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na vitendo hivi vichafu na atuhifadhi na atustiri na atufanye sisi kwamba ni watu wenye tabia njema. Kwa hiyo wanalaaniwa watu hawa kwa sababu ya matendo yao machafu. Wahadhara ummatahu min alwuqu'i fi hadha alqabaihi, naye mtume wetu Muhammad ametahadharisha, ametoa onyo kwa umma wake kuingia kwenye machafu haya ambayo kwamba tumeenda kuyataja. Mtazamaji wetu mpendwa, karibu sana katika channel yetu hii, subscribe, like, comment, share ujumbe huu uwafikie wengi katika wanadamu, katika watu, ili sote tuwe na tabia njema ambazo ni za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tabia zenye sifa njema, wala tusiwe ni watu wenye tabia chafu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.